Tayari kukufa. Na sitatoka hapa, toki. Hakuna mahali naenda.
Sasa ufunge njia.
Hakuna mahali naenda.
Hii ni ngapi? Moja ni ngapi? Ni hizi.
Mimi nauza 100 lakini nataka unitumie ngili zote mbili.
Ngiri. Hiyo ni ngapi? Eh? John Mwema. Sawa. Si nimekuwekea ulikuwa na 58 bob, nimekufungulia na dhao. Eh? Habari yako? Yaje? Tuliongeanga na wewe tukakubaliana. Kwani wewe hutaki kufanya vile nilikueleza? Sawa, enda backline basi. Enda backline. Wewe nisaidie kufunga hivi vitu sasa.
Yaani anajua kupeana change lakini
Anajua mpaka mahesabu akituona anaanza kuingia.
Naomba mnifunge jela.
Tukufunge jela.
Na kama mnifunge mimi nitaendelea.
Tukufunge jela utaendelea. Funga, weka hizo vitu. Tukufunge jela utaendelea. Funga, weka hizo vitu pamoja. Apelekwe backline.
Nakwambia ukweli.
Utapewa mahali pa kufanyia kazi.
Tutakupatia mahali ufanyie kazi.
Hata mimi nitachukua
Sawa, tuchukue.
mimi nataka huko tu ndio
Tukupeleke mahali utafanyia kazi. Tuma video, waambie tunakupeleka mahali unafanyia kazi. We, naomba hizi vitu zifunge pamoja.
mimi hapa sitoki na mzunguta kazi yangu. Mzunguta kazi yangu.
Hiyo ni lita bini kwa hapo, toka.
Mzunguta kazi yangu. Mzunguta kazi yangu nyinyi.
Pole pole tumpeleke backline. Tumpeleke mahali ya kufanyia kazi vizuri bila kufunga njia. We, saidiana hii vitu.
Niko tayari kukufa. Na sitatoka hapa, toki. Hakuna mahali naenda.
Sasa ufunge njia.
Hakuna mahali naenda. Hakuna mahali naenda. Hakuna.
Ufunge njia. Ulikuwa unaongea vizuri, sasa umeanza kuchange.
Na sasa kwa nini?
Wewe mwenyewe unajua ufai kuwa hapa. Sikupeleke mahali ufanyie kazi mahali pazuri.
Kwa nini mnataka mimi
Fanya hivi. Funga mizigo yako tukupeleke mahali unafanyia kazi kama waka mwingine.
Kuliko maneno mengi. Mzae sifunge kuliko uitio gari ya hoka.
Nataka nikupeleke mahali utafanyia kazi bila kusumbua watu kwa njia. Hasa ukifunga njia hii nini unafanya ndugu?
Mimi naomba kukufa. Sitoki hapa, sitawahi toka.
Hapana.
Sitoki.
Kuwa na heshima pia kwetu tufanye kazi. Hatuwezi kuwa tunatafuta oda wewe unaleta disorder.
Hakuna sitoki.
Wacha tukusaidie tukupeleke mahali mzuri.
Hakuna mahali naomba sitoki.
Eh? Sasa ufunge njia.
Sasa wewe na unaambia
Weka basi.
Hii ndio niko kando ya barabara.
Hapa ni kwa walkway.
Sijafunga njia, sijafunga njia mimi.
Nataka nikusaidie nikupeleke mahali utafanyia kazi bila kusumbuliwa. Nataka nikusaidie. Nataka nikusaidie.
Kama wangu wanazoea hapa. Sasa
We, kuja ni nataka nikupeleke mahali utasumbuliwa.
shame on you.
Nataka nikupatie long term solution. Weka vitu yako vizuri nikupeleke.
huyu ndio mwenye kinara sasa.
Nataka nikupatie backlane.
Na anakuambia
Funga vitu yako nikupeleke mahali utafanyia kazi kila siku.
huyu anakupatia shimo bali utaisumbuka tena.
Funga. Funga ukuje unifuate.
Hapa nimezoea, hata nimezoea.
Hapana, nataka nikutoe hapa watu waweze kupita vizuri. Kufanyia kazi.
Kama una shughuli hapa jema uweko hapa hivi ndani ya hii gari wewe
Hebu nikuulize, kuna oka mwingine ako hapa? Nijibu tu. Kuna oka mwingine unaona ako hapa?
Hebu nikuulize,
Nijibu kwanza yangu. Kuna oka mwingine ako hapa?
ni wengi sana.
Wako wapi? Sawa, twende unionyeshe. Nionyeshe oka yupi hapo kwa hapa. Wote wametoka. Mbona ni wewe peke yako unataka ubaki? Mbona usiende backline mahali wengine wako? Nikupeleke mahali ambapo utasumbuliwa. Lakini ukikuja kufunga njia hivi, hii ni kumaanisha nini?
Mimi sijafunga njia, mimi niko kando ya barabara.
Kwani hapa ni kando? Hapa hii ni walkway.
Mimi niko kando hapa, ni kando, hapa ni kando, barabara ni huko
Wacha nikuelezee sasa. Nisikize basi. Sawa. Unisikize utulie.
ndio.
Nataka nikutafutie mahali ambapo utasumbuliwa, mahali hakuna mtu anapita, mahali wakazi wengine wako, ni wewe uuze. Nisikize kwanza nimalize.
Kama wewe penye haupiti, wewe utakuja huko kununua huko,
Sikiza. Sikiza. Angalia. Nitakuja kununua huko. Tuenda hata nitanunua vitu ya 500 saa hii. Na ukae hapo mahali nitakupeleka. Sawa sawa? Si iko sawa? Tuende na nitanunua vitu ya 500 na nikuanzishie biashara hapo.
mnajua.
Sawa? Tuende hivi.
chukua tukusaidie hata tukubebe.
Songa nisaidie kubeba, tuende huko backline. Beba hivi tuende, na mimi ndio wa kwanza na kufungulia biashara.
Twende hivi mzee sasa. Wewe sasa rafiki yangu, twende na kufungulia biashara mimi. Na mtu yeyote asikae hapa, kama kuna ukai mwingine atoke. Nataka nikupeleke na mimi ndio nitakufungulia biashara huko wa kwanza.
Mahali mimi
Mwesire
kunanitesa nini?
Mimi nataka nikutafutie suluhisho, long term solution. Vitu yake yote ndio hii, mfuate.
bana.
Alafu hawa wenye
Unaoka? Unaoka mwingine unaona hapa?
Hautaisumbuliwa tena na mtu.
Unaoka mwingine?
mara hii naona pale hivi.
Unaoka umeona pale? Twende unionyeshe oka. Unaoka wapi?
Masaa ya hoka bado haijafika.
Unaoka wapi unaona? Habari yako? Hawking hairuhusiwi hapa, hii ni hawking. Nani mwenye hii? Naomba mzee utoe, peleke mahali ambapo utafanyia biashara. Sasa tunaona huyu tumemtoa. Tunampeleka Barclays. Tufuatane kwenda Barclays.
Twende, twende upate heshima.
Ule pia wa ile vitabu ambiwa kwenda Barclays.
Tuamuke uende upate
Tuende Barclays. Hawking hairuhusiwi hapa. Naomba sasa mzee uweze kufunga kwa heshima. So unaona huyu amefunga, amekubali. Na huyu ndiye anakuanga mgumu zaidi. Tunajua ndiye anakuanga mgumu zaidi kutoa. Ikiwa amekubali kutoka, si hata nyinyi mtoke mwende Barclays kama yeye, kwa sababu mkikaa hapa atarudi. Naomba tu mtoke kwa heshima. Kila mtu afunge kwa sasa. Mwende Barclays. Na mtoke. Hawkers wamerudi kwa front end. Warudi mahali wamewekewa Barclays. Mzee. Si duka ya mtu hapa, ni mahali watu wanapita. Fungue njia. Hata ni vizuri huyu jamaa kwa wapi ananieleza vizuri. Nitamlipa leo yake ya siku.
Kama wamelipia.
Leo wewe kumbe unajua.
nje.
Nyumbani.
Muziki ni kwa nyumba.
Watu vitu zao zitaosha kwa duka ndani. Kumbe unaelewanga hii maneno.
Na kumbe unajua hiyo maneno.
Huyu anafaa pewa kazi ya kalio sasa.
Wewe kwanza leo.
Nakupatia kazi.
Mimi
Ndani.
ni wale wako nje.
Kama hizi.
Sasa hao wenye wako huko nje ni maroka pia.
Hata hao ni hawkers. Wewe kumbe ni mwelevu. Hebu fungua hizi sasa ni mpromote mbili na Gachanja ampeleke mahali atakaa. Hii unauza aje? Hii. Vini yako wapi? Hebu shika hii. Hii. Na watoto kusoma.
A E I O U.
Wacha ni mpromote. Hii ni moja ni ngapi? Hii ni ngapi?
Moja ni ngapi?
Ni hizi.
Mimi nauza mia, lakini nataka unitumie ngili kote vile jua nini jua wewe kunisumbua.
Ngiri. Sawa. Sija kusumbua, leta nakuwekea
Unanisumbua sana.
Sawa, ufungie vizuri basi.
ngiri. Nipatie namba ya simu nikuwekea ngiri moja. 07 16.
1 9
Ndio hiyo. Hiyo ni ngapi?
1
Wewe hii ni 100. Hiyo ni ngapi? Nataka wewe mwenyewe ni ngapi?
1
1000. Nimenunua hizo mbili kwa dhao. Unaitwa John? John Mwema? Sawa. Si nimekuwekea ndio, hebu confirm simu yako tuone kama imeingia. Leta simu yako. Alafu muende na chairman akuweke mahali utafanyia kazi kuanzia leo. Huyu ndio chairman wa Hawkers. Tunamjua?
Umesikia?
Huyu ndio chairman wenu wa Hawkers.
Umeiona ngiri?
Unamjua? Hebu soma. Nataka amefungulia biashara leo. Ulikuwa na 58 bob, nimekufungulia na dhao. Si uko sawa?
Hadi ameshtuka.
Sasa usirudi pale, usirudi pale.
Sasa asirudi pale.
Chairman, panga yeye mahali.
Hata rudi. Ameshtuka.
Panga yeye mahali atafanyia kazi bila kusumbuliwa na askari wetu kwamba ako kwa walkway. Si ndio ndugu yangu? Siko sawa?
Na mimi niko na toa.
Na ndio namba yangu, ukisumbuliwa unanipigia. Wako wapi? Nataka wale askari wote tutakuwa nao muende na chairman wa Hawkers ampeleke mahali Moilen yenye kuna space kubwa, mahali atatandika vitu yake. Si ndio? Ukiwa na shida mzee unipigie au ukuje kwa ofisi. Sawa sawa? Siko sawa?
Umesikia?
Asipatikane pale sasa.
Sawa sawa?
Sawa tu,
Na pale usikuje kufunga njia. Sawa.